Tunashukuru sana kwa serikali kutuona kiupande fulani kuhusu swala la daraja kivuko, kutushushia bei sisi madereva bajaji, na imani hata magari mengine machinga nini nao kiupande wao wanaweza kushukuru, lakini sisi kiupande wetu madereva bajaji tunashukuru kwa kuweza kutushushia kutoka kwa 1500 mpaka 500, kutokana kwa sasa hivi imekuwa imebadilika kidogo tofauti na nyuma, kwa sababu awali tulikuwa tunapita pale kwa 1500 ambapo tulikuwa tunatoa uwezo, yani kwamba kifupi kwa hatuwezi kupakia abiria kwa shilingi 500 500, kwa sababu sisi bajaji tunaruhusiwa kupakia abiria watatu tu, ambao bajaji abiria nakuja nipeleke Uhasibu kwa mfano kwa shilingi 500 500, ambao utapakia abiria watatu. Ukipakia abiria watatu kwa 500 500, ambao utakuwa na 1500, ambao hela yenyewe utaenda kuiacha darajani na kwa haina maana ya kuvuka. Hapo unakuwa huna hela ya mafuta, hujafidia nini. Lakini kwa sasa hivi walivyoweza kutushushia, tumeweza kupata afueni kidogo, kwa maana tunatoa tukipakia hata abiria watatu kwa 500 500 au hata kwa 700 700, unaweza kubaki na chochote kitu, angalau ukivuka kwa 500 500 kwa abiria watatu na kwa na 1000 imebaki pembeni. Kwa mfano na kule ukaomba Mungu labda akakujalia ukapakia abiria watatu, ukirudi na shilingi 2000. Ni ruti fupi ambayo kidogo kiuwezekano wa pesa unakuwa inaonekana. Na chengine tunashukuru wapo kwa mama yote aliyofanya, kwa sababu bila yeye sisi tungekuwa tunaendelea kuumia zaidi.
Mama Yuko Kazini.